Mtu mvivu amejaza visingizio visivyo na msingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ya mtu mvivu anakwambia nimemwomba Mungu lakini mpaka sasa sijapata kazi. Nimeomba Mungu mpaka sasa sijapona. Yaani kuna wale watu ambao unakuta wakiumwa, wakishaombewa hawana imani na Mungu, unakuta wanaambiwa hivi, tumeshakuombea, mchungaji ameshakuombea. Mchungaji naye anakuambia naona atakuwa ujiombee, uombe. Lakini baada ya kuombewa kwa mchungaji, yeye ajitumi afanye kitu chochote, yani ndio imeisha, ndio imepita. Hapana, mchungaji anapokuombea na wewe jiwekee ratiba kufanya maombi ya kujiombea. Usikae kiasalasala tu unakaa 1 2 3. Yaani unakaa 1 2 3, yani mchungaji amekuombea, tega muda wa maombi usiku, mchana, jioni, asubuhi, jiwekee ratiba ya maombi. Uwe na wewe unaomba. Usitegemee tu maombi tu ya mchungaji 1 2 3. Sijui kama unanielewa. Kwa unapokuwa mgonjwa, hebu na wewe jiwekee ratiba ya maombi, muombe Mungu na Mungu anajibu. Yeah, inakuwa ni hivyo kwa sababu siku ya kufa utakuwa na mchungaji, siku ya hukumu ya Mungu utakuwa na mchungaji, utakuwa kivyako wewe na Mungu. Jifunze kuomba kama hujui kuomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.